Jokate wetu jamaa tutamlinda na kumtetea. Jokate ya. Imba ya.
Kwanza ni washukuru kwako katibu wa mkoa kwa kuridhia sisi tuweze kushiriki kwenye kikao chako hiki ili tuweze kukabidhi hivi vifaa ambavyo ni vitendea kazi vya watendaji wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani tumekuja kwenye kikao mwafaka, kwa sababu watu ambao watashughulika na haya masuala ambao tunakabidhi leo ni hawa wenyewe ambao wamewaita leo kwenye kikao. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuridhia sisi kuingilia ratiba ya kikao hiki, lakini tumefanya hivi kwa maslahi mapana chama chetu cha Mapinduzi ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na imani pia salamu hizi zitafika kwenye Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, tukiongozwa na mama yetu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Niseme tu nimshukuru ndugu yangu Mwakifamba alinishirikisha kwenye fursa hii. Maana na mimi niseme imekuwa ni fursa kwangu kuchangia chama changu. Alifika ofisini na kusema kwamba kuna zoezi hili la uchaguzi na kuna uchaguzi ni lazima tutambuane. Na kwa maana tunahitaji haya maleja kwa ajili ya kuandikisha wanachama wetu na tutambuane ili uchaguzi uweze kwenda vizuri zaidi. Kwa hivyo alivyoniletea hii fursa, na kwa sababu sisi wengine tumelelewa na Chama cha Mapinduzi kuanzia mabibi, wazazi wetu na sisi wenyewe. Kwa hiyo tumeona tuna jukumu la kujitoa kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo alivyoleta kwangu na mimi bila hiana nikamwambia limeisha hilo kwa lugha za vijana. Sisi vijana lazima tuende kwa kasi nyingine ambayo ni nzuri kwa ajili ya kuwa na tija. Kwa hivyo nikamshirikisha ndugu yangu BWAKISA na yeye akasema limeisha hilo, kwa sababu ana imani na Chama cha Mapinduzi na hususan viongozi vijana lazima tushikamane. Kwa hiyo tukasema basi tutaweza kuchapisha hivi vitabu 500 kati ya vile 678 vinavyohitajika. Kwa hiyo nadhani ni asilimia kama 98 hivi ya mahitaji ya mkoa wako wa Dar es Salaam. Na tumefanya hivi kwa mapenzi makubwa, mahaba mazito kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini nikasema kwa vile pia nilikuwa na changamoto hii na ulikuja wilayani kwetu ukasema Temeke tuko nyuma. Na mimi mmetuletea katibu wa wilaya kijana Kihindi Kideke, Wazaramu wanasema. Mzee wa kazi, hana shughuli ndogo. Na kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, nikasema ni lazima nimpe support katibu wetu asipate ugumu katika kutekeleza majukumu na maelekezo mnaompa katika ngazi ya mkoa, akiyatekeleza kwenye ngazi ya wilaya. Basi na mimi nikasema ni tushirikiane katika hili. Kwa hiyo tumenunua simu hizi 5, thamani yake ni 1,750,000. Na kwa jinsi alivyojipanga yeye, sasa hivi mna makatibu, wanaona makatibu wote vijana vijana hivi, kasi yao ni kubwa. Kwa jinsi alivyojipanga yeye, hii inaenda kumaliza kazi yote ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Mkoa wetu wa Dar es Salaam, naomba kabisa upokee hivi vifaa vitendea kazi vikasaidia kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia ikawe ni ishara kwamba vijana mliotuamini kwenye hizi nafasi tupo, tuko hai na tutaendelea kukipigania Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola, kiendelee kujiimarisha, kiendelee kuongeza imani kwa wananchi wa Tanzania. Baada ya kusema haya, mimi nishukuru tena sana kwa kualika kwenye kikao hiki, na niwashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa leo hii, na nimshukuru sana ndugu yangu BWAKISA. Huyu ni kada rafiki yake Lusekelo, Lusekelo si naye yuko hapo yule kule. Ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Tunafurahi kuona vijana kupitia mazingira mazuri na uwezeshi yanayowekwa na serikali yetu, na hawa wamenufaika. Wana makampuni ambao leo hii wanaweza kurudisha kwa jamii, wanaweza kurudisha kwa chama chao. Mchango wa milioni 25 kutolewa na kijana kama huyu kwa kweli ni jambo la kujivunia. Na haya ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kisingeweza kuwa na sera za kusimamia serikali, kuweka mazingira wezeshi ya vijana kuweza kujikwamua kiuchumi na wao kuchangia uchumi, asingekuwepo hapa. Kwa hiyo hii ni zao lenu, naomba mumpokee kile ambacho ametuunga mkono nacho kwa ajili ya maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi.
DC alivyoniambia Mheshimiwa Jokate, DC wetu makini, Dada ambaye kwa kusema kweli amekuwa ananitia hamasa sana. Mimi mara nyingi vitu vyake huwa sivikataagi, kwa sababu hata akinipigia simu usiku wa manane kwamba Gwakisa kuna hili na hili, kwa sababu yote tunakuwa ni kwa ajili ya kujenga nchi. Sasa wakina mama kama hawa wanapokuambia bana kuna hiki, alafu chenye tija kwenye taifa na chenye pia kuisupport serikali ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa nini nikatae? Nikasema Mheshimiwa DC, sitaweza kufika 100%, lakini embu na mimi badala ya kusema hapana nifanye hapa kadogo nitakapoweza. Kwa hivyo tukapambana na kakaangu Mwakifamba tukaweza kulifanikisha hili, na naamini Mungu akitujalia afya na mafanikio mema, basi huko mbeleni tutafanya mengi. Nyinyi kama wanachama wa CCM, na ingekuwa pia sehemu ya hamasa, tukisaidie chama. Chama kinatuhitaji kama vile ambavyo muda mwingine tunakihitaji, tutumie kama ngazi kupanda tunapotaka kwenda. Kwa hiyo nadhani ningependa kutumia fursa hii kuhamasisha wenzangu ambao pia wengi wao wana mafanikio, wana makampuni huko, kurudisha kwenye chama, kwa sababu ndicho ambacho kimejenga miundombinu ya kisera. DC amesema kwa ya kisera, lakini hizi biashara tunazifanyia wapi? Magari yetu tunaendeshea wapi? Viwanda hivi umeme umeletwa na nani? Miundombinu imeletwa na nani? Ni serikali ya CCM.
Kazi uliofanya surprise sio ya kawaida. Tukushukuru wewe binafsi na ndugu Bwakisa kwa kazi kubwa mlioifanya kwa ajili ya manufaa mapana ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana. Leo mimi na makatibu wenzangu na makatibu wa jumuiya zote za chama mkoa mzima tulikuwa na kikao cha kazi hapa. Baada ya kikao cha kazi tulitegemea ndo ajenda zimeishia hapo tunatoka. Lakini katibu mwenezi akatudokeza kwamba subirini kidogo, mkuu wa wilaya na Comrade Bwakisa wana jambo. Jambo lenyewe zuri kuliko yote. Hongereni sana sana sana. Tumefurahi kwa kweli, tunasema mmefanya kazi kubwa ambayo imegusa mifuko yenu. Tunawashukuru sana. Leo kwenye zoezi letu tulikuwa tunajadili namna gani tufanye kazi ya kurahisisha uboreshaji wa usajili wa wanachama kwenye mfumo wa kielektroniki. Sasa wewe leo umekuja na tiba, umekuja na simu 5 kwa wilaya ya Temeke. Tunakushukuru sana. Na Temeke walikuwa wanasema zoezi haliendi vizuri kidogo hivi. Wakasema katibu wa mkoa ulipokuja pale uliwahamasisha wabunge 4 wakatoa simu 5 5. Lakini katibu akanidokeza, ulipofanya hilo zoezi mkuu wa wilaya akaja kahamasika huko aliko, akatuletea naye ahadi ya simu 5. Leo umekabidhi kwa vitendo. Tunakushukuru sana.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.